Ndugu wanataaluma wa kada ya famasi pamoja na wananchi wote kwa ujumla, tunapenda kuwaletea salamu kutoka Chama cha Wafamasia Tanzania. Chama hiki ni chama cha taaluma ambacho ni kinasimamia taaluma ya kada ya famasi kwa maana ya wafamasia, pharmaceutical technician, pharmaceutical assistants pamoja na wale wataalamu wengine saidizi ambao tumewapa majukumu ya kusimamia maduka ya dawa muhimu. Tunakuja kwenu na ujumbe wa wiki ya famasi. Ni wiki ambayo ni mahususi ambayo inafanywa tarehe 10 mpaka 16 mwezi huu wa sita kila mwaka, na ni wiki ambayo kama chama tunaitumia kuwataka wanataaluma wote kuweza kuitumia wiki hii kuongeza uelewa wa wananchi, wagonjwa, pamoja na uelewa wa wanataaluma wenyewe wa kada ya famasi na wanataaluma wengine wa kada ya afya juu ya msingi na majukumu ambayo kada ya famasi inasimamia katika mfumo mzima wa sekta ya afya. Ili kuweza kufanikisha hayo, tunapenda kuwahakikishia wanataaluma wa kada ya famasi ya kwamba Chama cha Wafamasia Tanzania tunatambua na kuthamini michango mikubwa ambayo wanaifanya katika maeneo yao ya kazi kwa wagonjwa wao, lakini pia hata kwa watu wengine ambao sio wagonjwa wanaokuja kupata huduma zinazoambatana na taaluma ya famasi. Ni wakati mzuri sana katika wiki hii ya famasi kote nchini, katika vituo vya kutolea huduma za afya, katika maeneo ya famasi kwa maana ya community pharmacy, katika maeneo ya miradi na mashirika mengine ambayo wafamasia wapo, kuweza kuutumia wakati huu kueleza kwa wale watu wote wanaowazunguka juu ya umuhimu wao kama wataalamu wa kada ya famasi katika maeneo hayo waliopo. Kwa mwaka huu, wiki ya famasi inaenda na kauli mbiu isemayo famasi ni nguzo kwa mfumo wa afya ulio madhubuti, thabiti na bora. Na hii inadhihirishwa na ukweli kwamba katika huduma ya afya, katika sekta ya afya yote, mwisho wa siku, ili mgonjwa ahesabu kwamba amepata huduma, lazima aondoke akiwa amepata dawa za kwenda kutumia. Pamoja na umuhimu huu, pamoja na nguzo hii, kadhalika tumejikita katika maeneo mawili. Maeneo hayo ni maeneo ya kufundisha na kutoa elimu juu ya athari za usugu wa vimelea dhidi ya dawa tulizonazo. Jambo hili ni la hatari, jambo hili linagharimu taifa, jambo hili linagharimu familia, na jambo hili linaweza kugharimu hata maisha ya mwanadamu mmoja mmoja. Pamoja na hilo, tunakwenda kujikita pia kutoa elimu juu ya matumizi sahihi ya dawa. Tutakachokifanya katika wiki hii, tunawaomba wafamasia wote, technicians wote, pharmaceutical assistants wote na wale wote wanaomiliki maduka ya dawa muhimu popote pale walipo nchini waweze kuhakikisha wanapata vipeperushi ambavyo vimeandaliwa na Chama cha Wafamasia Tanzania, ama wapate vipeperushi kutoka katika kitengo cha elimu cha Wizara ya Afya vinavyoeleza na kutoa elimu juu ya mada nilizozitangulia kuzisema, na kisha wavitumie vipeperushi hivyo kutoa elimu na kuvigawa kwa wale ambao wanafika kupata huduma katika maeneo yao ya kazi. Tunapenda hili zoezi lianze kuanzia tarehe 10 hadi ifikapo tarehe 16 katika maeneo yote ambako zinapatikana huduma za afya na hasa huduma za kifamasia. Pamoja na hilo, tunawaomba wakati wote wanapofanya matukio haya, wataalamu hawa waweze kuchukua video na picha zikionyesha wataalamu wa kada ya famasi wakifanya kazi zao na waweze kuzisambaza katika mitandao mbalimbali ya jamii ili jamii kwa upana wake iweze kuelewa wafamasia, wataalamu wa kada ya famasi wapo kwa ajili yao, na waepuke kujielekeza katika kupata huduma za dawa bila kupata ushauri wa wataalamu hawa. Kadhalika, tunapenda kuwakumbusha wataaluma wote na hata umma wa Tanzania kwamba ili kukamilisha wiki ya famasi kwa mwaka huu wa 2023, tumeandaa kongamano la siku mbili ambalo litafanyika jijini Dodoma katika ukumbi wa mikutano wa Midland Hotel. Tarehe 16 ndio siku ya kilele. Tunatarajia kuwa na mgeni rasmi ambaye atafunga wiki ya famasi, ambaye ni Mheshimiwa Waziri wa Afya, Mheshimiwa Ummy Mwalimu. Napenda kutoa wito kwa wafamasia na wataalamu wengine wote wa kada ya famasi walioko maeneo ya Dodoma kuweza kutenga muda katika siku ya tarehe 16 mwezi huu wa 6 kufika katika ukumbi huo ili kwa pamoja tuweze kusikiliza maelekezo ambayo Mheshimiwa Ummy Mwalimu, Waziri wa Afya, anataka kada ya famasi, umma wa Tanzania na sekta ya afya kwa ujumla uelewe kuhusiana na masuala yanayohusiana na dawa. Hivyo basi, napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru wadau wote ambao wamewezesha maandalizi ya wiki hii ya famasi. Tunashukuru Wizara ya Afya, tunawashukuru wadau wengine, Baraza la Famasi, tunashukuru Bohari ya Madawa Tanzania, tunashukuru TMDA, lakini tunawashukuru pia wadhamini wengine mbalimbali ambao wamejitokeza ili kuwezesha kufanikisha maandalizi na hatimaye utekelezaji ambao utatekelezwa ndani ya hii wiki ya famasi. Napenda kuwatakia utekelezaji mwema wa majukumu yetu katika kazi zetu kama wafamasia, tukizingatia weledi, tukizingatia uaminifu, tukizingatia utashi chanya bila kusubiri kusukumwa, ili kuleta mabadiliko chanya yanayotarajiwa katika usimamizi wa sekta nzima ya famasi. Nawashukuru sana na nawatakia wiki njema ya famasi.
Mpendwa mtazamaji wa PDK Generation, kwa wewe ambaye bado hujasubscribe kwenye channel hii ambayo imejikita kwenye makala zinazohusu afya au makala ambazo ziko kwenye sekta ya afya, tafadhali fanya hivyo kwa kubonyeza subscribe, bonyeza subscribe hapo chini, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa notified pale ambapo tunaweka makala kwenye channel yetu hii ya PDK Generation. Na makala hizi ni muhimu sana kwa sababu ziko kwenye sekta ya afya ambayo inamgusa kila mmoja wetu. Kwa hivyo ni vizuri kusubscribe kwenye channel hii ili kuweza kupata makala hizi ambazo tunakuwa tunaziweka mara kwa mara. Na unapokuwa na comment ama una ushauri au dukuduku lolote,